Mtandao internet waibua kizaazaa. Watumiaji wa mtandao internet nchini wamejikuta wakikosa mawasiliano ya uhakika baada ya kutokea hitilafu ya nyaya za kusafirishia internet zilizomo chini ya bahari. Na hii habari inaendelea kwa urefu kurasa wake wa 3.
Okay.
Ombi la Nana naomba lizingatiwe na tuliunge mkono kama inawezekana, ndugu zangu.
Sasa hizi
Yes.
Ndio.
umeanza.
Nimeanza sasa kufikiri kwamba hili jambo kumbe lina tija bwana, lilizungumza Nana
Mm.
La kwamba
kwamba mitandao iangalie namna jinsi ya kuhakikisha kwamba inatupa hata tufidia kidogo.
Eh. Ine inarudisha vifurushi vya watu.
Ndiyo.
Mm.
lakini pia bwana, kutokana na hii changamoto ya internet,
Ndiyo.
Ndio.
Ndio.
ubalozi wa Marekani nchini Tanzania
Naam.
Ndio.
wenyewe umesema kwamba kutokana na changamoto ya internet inayoendelea hivi sasa hapa Tanzania, umesitisha miadi yote ya watu wanaotaka kutembelea ubalozi leo hii pale kwao.
Ah.
Taarifa fupi ya ubalozi huu imesema kuwa ubalozi utapanga ratiba ya kupokea watu watakaofika ubalozini kwenye tarehe inayofuata, lakini leo watapokelewa wageni wale wenye dharura pekee.
Wewe. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba walichokifanya ubalozi wa Marekani ni kitu ambacho bila shaka ilipaswa kuigwa kwa ofisi nyingi sana ambazo zinafanya kazi pia zikitegemea kwa kiwango kikubwa sana masuala mazima ya internet. Kwa sababu gani? Sio unawaacha watu waje wakidhani kwamba leo unafanya kazi, halafu wamekuja wamesafiri umbali mrefu, wanafika pale unawapa sababu za hudhuru kwamba internet hamna, tunaomba mje kesho. Kesho tena isipokuwepo utasema tena kesho. Ni bora tu ukasema kwamba jamani, hatutafanya kazi mpaka pale internet itakapotengamaa, si ndio? Wamefanya vizuri sana hao jamaa, wamepiga kizungu. Marekani, Marekani tu.
Eh?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.